Naitwa Ones Zakao Gwahula. Mimi toka TASAF ilipoanza, malengo yangu mimi niliwekeza kwa watoto. Nilikuwa napata hii fedha, nalipia chakula shuleni, nanunua daftari na kalamu na mahitaji mbalimbali. Na pia nilipokuwa napata hii fedha ilikuwa inatusaidia kiafya. Tumelima mabarabara sana, na Mama Samia tungemwomba atukumbuke. Tumefanya kazi sana sisi wa mama, mpaka walikuwa wanasema sisi ni magireda. Tunaomba mama yetu atukumbuke kimikopo wa mama, tunaweza.
Labda kabla ya kuanza kuingia kwenye TASAF, hali yako ya kimaisha kwa nyuma ilikuwaje?
Kabla nilikuwa sijaanza kuingia kwenye TASAF, mimi kiukweli nilikuwa na maisha magumu. Nilikuwa nashindwa wakati mwingine nifanyeje, hata kuweza kupata ile 10,000 ya kubeba beseni nilikuwa nashindwa. Lakini nilipoingia kwenye huu mradi tumenufaika, ila lengo langu mimi Mama Samia asituache.
Sasa tukiachilia mbali kusema kwamba asiwachi, mpaka sasa hivi kwa mafanikio ambayo umeyapata unamwambia nini?
Namwambia Mama Samia, Mungu amkumbuke kwenye kiti chake na asituache wa mama.
Sasa hivi kwenye kikundi chenu pengine mna uwezo wa kukopeshana hata shilingi ngapi kwa mtu mmoja?
Kwenye kikundi chetu tunaweza kukopeshana 25, 20, tumefikia malengo hayo.
Na mmebaki wangapi mpaka sasa hivi?
Kwenye kikundi chetu tupo watu 8.
Kwa majina naitwa Irene Obedi Gunda. Kikundi chetu tulianza mwezi wa 10. Kwa kweli tumeweza kuweka hela kwenye kikundi chetu, tumefanikiwa. Tulianza mwezi wa 10, yani 2023 mpaka kufikia sasa hivi 2024.
Mkiwa wana kundi wangapi?
Tulikuwa wana kikundi 9, moja alikwama njiani, na katika hao 9 kuna wengine ambao hawakuweza kuendelea. Tuliendelea tukiwa wachache.
Mlianzaje?
Yaani tulianza kuweka hela zetu, tulikuwa tunagonga hisa kwa shilingi, hisa ni 1000, maana yake kila Alhamisi 1000 hisa, akiba na yenyewe ni 1000. Ndio hela tuliokuwa tunajiwekea.
Kikundi chenu mlianza kabla ya kufahamu TASAF au TASAF mliwafahamu kwanza ndio mkaanza kikundi?
Kikundi chetu ni TASAF wenyewe walitugawia vitabu, wakasema kwamba wale ambao wamemaliza shule, mwanafunzi akianza shule lazima amalize darasa la 7. Sisi tukawa tumeshatolewa kwenye mpango ule wa TASAF. Ikawa sasa tumepewa hivyo vitabu tuanzishe vikundi ili kwamba zituendeleze katika maisha, yani kupata hela ya kula na watoto, sio na mambo mengine.
Mlianzaje kukutana na TASAF? Mlianzaje kuwafahamu TASAF na nyewe mkawafahamu? Mlianzaanzaje?
Mi TASAF nilianza hivi. Kipindi nilikuwa bado ni na mtoto yule anasoma darasa la 4 sasa hivi. Alikuwa bado ni mdogo, walikuja kunitembelea nyumbani. Walipokuja kunitembelea nyumbani, kuna mambo ambao kwamba maswali ambao walinihoji, nikawa nimeeleza. Nilipoeleza wakawa wameniandika. Waliponiandika tukakaa tukakaa, nikawa kama vile nimesahau. Baadaye tena wakaja wakatuita. Walipotuita ndio wakaanza tena kusema kwamba sisi tutakuwa kwenye mpango ule wa TASAF, sio? Tukawa tumeingiza sasa kwenye ule mfumo. Tukawa kweli tukawa tunaitwa kuja kuchukua hela hapa TASAF. Kuna saini tulisaini, ikawa hivyo sasa. Tukaendelea na TASAF kuchukua
Ngoja maliza.
Mliweza kuelezwa
hela.
Upata msaada wa kwa ajili ya mtoto kwenda shule, si ndio?
Sio mtoto tu, walikuwa wanatembelea kaya maskini.
Na nini?
Yes.
Na mimi ni mojawapo nikiwepo, wakanibaini, wakawa wameniandika. Nikawa nimeingizwa kwenye ule mfumo.
Na kila ulikuwa pata hela ya kwanza kwa shilingi ngapi?
Mimi hela niliyokuwa napata nilikuwa napata 39, 49, 46, nikaja nikasogezwa nikawa napata 56, 56, 54.
Mpaka nilipokuja kumalizia hapa kuchukua, kwa kweli nilipata tukaanza kulima barabara. Tulipolima barabara hii ya awamu ya sasa hivi ambao nilipewa hela, kwa kweli nilipewa kwenye 100,000 na hela kama sikosei. Imekuwa ni muda sasa.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kwenye huo mfumo sasa mkaingia kwenye mfumo wa vikundi.
Baada ya kumaliza huo mfumo, tukaelezwa kwamba kuna tuanzishe vikundi. Yaani maanake walituhamasisha tuanzishe vikundi. Tukishaanzisha hivi vikundi vitatusaidia kwa baadaye. Ndio tukawa tumeanzisha sasa vikundi.
Okay, sasa hivi maendeleo yenu yako vipi?
Yakoje?
Maendeleo yetu kwa kweli mimi naweza nikasema maendeleo yetu ni mazuri.
Na mnakopeshana vipi hela zenu hizi?
Tunakopeshana, yani kila mmoja sasa atakapokopa. Kwa mfano mimi kama nataka nikope shilingi 30,000 nitakopa, alafu narudisha nalipa. Lipa yetu tumeiweka kwenye 10%.
Kwa hiyo katika hizi hela za TASAF wewe umeshanufaika kitu gani nyumbani kwako? Labda umenunua bata au umefanya nini? Zimekusaidia kitu gani cha ziada?
Hizi hela kwa kweli za TASAF mimi nawashukuruni sana, kwa sababu hii hela imenisaidia. Kuna wakati mtoto alikuwa mgonjwa, nikaa nimemtibu mwanangu. Kwa kweli namshukuru Mungu na washukuru wote na serikali nzima kwa ujumla. Mwanangu akawa amepona. Pindi alipopona mwanangu, nikawa nimepewa tena. Nilipopewa sikutaka kula tu yote. Moja niliigawa, nikawa nimenunua hata kuku. Kuku ninao kwa kweli.
Na wameanza kuzaa.
Kuku wameanza kuzaa hela.
Nini sasa matarajio yako kwenye ufugaji wa kuku?
Yaani niseme tu mimi kwa kuwa ndio ilikuwa ni hivyo, ila lengo langu ilikuwa kwamba nifanye kitu kikubwa zaidi. Angalau hata kama wanataka kuwakija kweli nitawaonyesha. Lakini kwa sababu mtoto alikuwa ni mgonjwa, nilitumia sana kwa mtoto.
Okay, kuna wengine ambao wanapata fedha za TASAF walikuwa hawazitumii vizuri, kama hivyo kununua kuku na kuendeleza miradi, badala yake walikuwa wanakula tu. Unawashauri nini ambao wanaendelea kupata fedha za TASAF?
Mimi nawashauri tu wenzangu na wenyewe kwamba tumeambiwa hizi pesa tuzitumie, alafu zitupatie maendeleo kwa baadaye. Na wenyewe mimi kwa ushauri wangu na washauri kwamba na wenyewe tuonyeshe miradi. Kuna wakati unaweza kununua hata nguruwe ukafuga pale nyumbani. Huyo nguruwe atazaa, utapata manufaa kwa baadaye pamoja na familia zetu. Mimi ndicho kitu ambacho ninawashauri wenzangu. Hata licha ya nguruwe tu, kuna bata, kuna kuku, yani kuna nani hii nyingi tu ambazo kwamba zitakapoweza kuwasaidia hata watoto wetu tunaowazaa.
Labda serikali ambayo imesha mpango hii sasa wa TASAF kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo mzuri, unaiambia nini sasa serikali ya Mama Samia?
Kwamba
Serikali ya Mama Samia unaiambia nini kwa kuanzisha utaratibu huu wa kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo? Unaishukuru.
mimi kwa kweli serikali ninaishukuru sana na sana zaidi ya yote, na Mungu aendelee kuwabariki.
Na
Hata ijapo na wengine bado wapo kwenye huu mradi, wafanikiwe pale ambapo kwamba wanapozichukua hizi hela wafanyie malengo mengine, wale wabakize watumie na malengo mengine ya kuwasaidia watoto watakao kuja kwa baadaye.